Na mtazamaji, hatimaye binti ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga, Winnie Odinga, ameweza kuzungumza sasa hivi na kufichua alipoweza kujificha baba yake Raila Odinga siku ya jana wakati maafisa wa DCI walipokuwa wakiwakamata viongozi wa Azimio la Umoja. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla niweze kukujuza zaidi. Binti ya kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga, Winnie Odinga, amezungumzia wasiwasi kuhusu aliko babake kufuatia kuongezeka kwa udadisi baada ya kuruka maandamano ya kupinga serikali Jumatano kwa madai ya kujificha. Hii ilikuwa baada ya wasiwasi mwingi kuibuka ilipobainika kuwa hakuwa ofisini kwake wala nyumbani kwake Karen. Ni jambo ambalo lilizua maswali mengi mahali alipo. Akijibu mtumiaji wa Twitter aitwaye Omwamba Jumatano jioni, Winnie Odinga alisema kwa ujasiri kwamba kiongozi huyo wa Azimio la Umoja One Kenya ama baba yake Raila Odinga anaendelea vyema na wala si mgonjwa. Omwamba alikuwa amehoji akisema hivi: Baba Raila Odinga hayupo Karen, Baba Raila Odinga hayupo barabarani, Baba Raila Odinga hayupo hospitalini, Baba Raila Odinga yupo wapi kati ya maandamano haya yote? Hata hivyo, Winnie Odinga alisogea mbele na kuthibitisha na kumjibu na kusema hivi, nikinukuu, "Relax, baba yangu yuko sawa, acha kufanya liwe jambo kubwa." Alitaja zaidi kwamba alizungumza kibinafsi na waziri mkuu wa zamani na alimlalamikia kwa kucheza kuhusu au kwa kupiga mazoezi kupita kiasi na kutokwenda jimu wakati ufaao. Nikirejelea maneno rasmi aliyoweza kuyanukuu Winnie Odinga kupitia mtandao wake wa Twitter, kama unavyotazama, alisema, "Sasa hii story ya baba imetoka wapi? Baba ako sawa tena, alinibona story ya gym 30 minutes ago." Ningependa kukukumbusha zidi kulike video yetu na pia usubscribe katika YouTube channel hii, tutakuweza kukujuza taarifa nyingi zaidi kwa utendeti kuhusiana na masuala yanayomsibu Raila Odinga au masuala ya siasa kwa jumla na maandamano kwa utendeti.